Naibu Katibu Mkuu wa CCM Tanzania Bara Mheshimiwa John Mongella ameomba wananchi wa jimbo la Kibamba kumchagua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Angelah Kairuki kuwa mbunge wa jimbo la Kibamba katika uchaguzi mkuu ujao wa 2025. Mongella amesema hayo wakati wa ufunguzi wa kampeni wa jimbo la Kibamba uliofanyika viwanja vya Mbezi Magufuli jijini Dar es Salaam.
Tarehe 29 Kibamba iongoze kwa kura nyingi za Dr. Samia Suluhu Hassan. Tarehe 29 Kibamba iongoze kwa kura nyingi za Angelah Kairuki. Tarehe 29 madiwani wa kata zote 6 za jimbo la Kibamba watoke CCM. Ndugu zangu wana Kibamba, wenzangu wamesema hapa, kwa nini Mama Samia, kama mmetizama kila sehemu anakokwenda watu wanajitokeza kwa maelfu, kunakuwa na mafuriko? Kwa sababu moja tu kubwa, Mama Samia ana nia ya dhati ya kuondoa umaskini wa Watanzania, na umaskini ndio tatizo la msingi. Ukiwa mgonjwa ukashindwa kwenda kufanya kazi na kuzalisha mali, kwanza umaskini utakuingia, kwa sababu gharama za matibabu zitapunguza rasilimali fedha na rasilimali zingine ulizonazo kwa ajili ya kujigharamia matibabu.
Kwa upande wake, mgombea wa ubunge kwa jimbo la Kibamba Angelah Kairuki akizungumza na maelfu ya wananchi waliohudhuria katika ufunguzi wa mkutano huo ameahidi kuondoa kero za miundombinu ya barabara katika jimbo la Kibamba ikiwa watamchagua kuwa mbunge wao katika jimbo hilo.
Nimedhamiria kuunganisha nguvu zangu zote na za kwenu ili kupata majawabu ya changamoto za Kibamba. Kibamba oye! Niwahakikishie mbele ya hadhara hii, endapo mtamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, endapo mtamchagua Angelah Kairuki, na endapo mtachagua madiwani wa Chama cha Mapinduzi, kwa hakika Kibamba itabamba, Kibamba itakuwa haina mbambamba na mengi yatawezekana. Kibamba oye! Kipekee niwashukuru sana wote kwa kuweza kutenga muda wenu kuweza kufika hapa. Mmeacha majukumu yenu mengi na mmeweza kufika katika uzinduzi wa leo. Niwahakikishie, ninathamini sana uwepo wenu, ninathamini sana muda wenu, lakini pia ninathamini gharama mlizotumia kujitolea na kujitokeza kwa wingi kuja kuniunga mkono, kuja kuwaunga mkono madiwani, lakini pia kuja kuunga mkono kampeni za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Rais Samia oye! Najua mnayo matarajio mengi, najua mnajua kwamba mmenikopesha imani. Niwahakikishie yote mliyotumia, gharama mlizotumia na muda wa kufika hapa, nitakachofanya ni kuwalipa kupitia utekelezaji wa ahadi nitakazozitoa. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kusema nalipokea deni hili kwa unyenyekevu mkubwa, na niwaahidi wananchi wa Kibamba, niwaahidi wananchi wote kwamba nitatumia nguvu zangu zote, akili zangu zote, karama na vipawa vyangu vyote kuwalipa kwa upendo na uungwana mkubwa mlionionyesha. Asanteni sana.
Naye mgombea wa jimbo la Ubungo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Profesa Kitila Mkumbo ameomba wananchi wa Kibamba kumchagua Angelah Kairuki kwa mbunge wao, kwani atatatua changamoto mbalimbali ambazo zinakabili jimbo hilo.
Katika majimbo 272, nyie watu wa Kibamba mmepata mbunge makini sana, amesoma vizuri, ni mnyenyekevu, anawapenda, lakini ana usongo na maendeleo ya Kibamba. Jambo muhimu zaidi, Kazi moja ya mbunge ni kusimamia halmashauri vizuri. Nataka niwahakikisheni, Angela amefanya kazi katika nchi hii, amekuwa waziri kwa muda mrefu, ni msaidizi akimshauri Mheshimiwa Rais. Jambo moja ambalo hampasi kulisahau, Angela ni mfuatiliaji, ni msimamizi imara sana. Na nataka niwatangazie wafanyakazi na watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo, mkae mguu sawa. Anajua kufuatilia, atawasimamia, na wazembe wote ndani ya wilaya ya Ubungo wamepata kiboko yao, watakoma. Kweli si kweli? Kwa hiyo wana Kibamba, hamna sababu ya kubabaika. Mbunge wenu ni moja. Ni nani huyo? Angela Jasmine Mbelwa Kairuki.
Kwa upande wake, mgombea wa udiwani wa kata ya Mbezi Nyantori Pius akizungumza wakati wa mkutano huo ameomba wananchi wa kata ya Mbezi wamchague awe diwani wao ili aweze kutatua changamoto zilizopo katika kata ya Mbezi.
Nitakapokuwa diwani wa kata ya Mbezi, haya yote ambayo nimezungumzia na haya yote ambayo yameelezewa hapa, mimi ndiyo cheni sahihi, kwa sababu ndugu zangu, kama mnavyotambua, ili mnyororo ukamilike lazima uwe na pingili. Lazima hii pingili iunganishwe kwa Samia, iunganishwe kwa ndugu yetu Angela Kairuki, ili mnyororo uweze kukamilika.